Ama mtu wangu wa karibu pale ameweza kusema kwamba okay, mimi naandika urithi, niko na mashamba 12 ama niko na mashamba 8, lakini katika hayo mashamba mimi sitaki mtoto wangu fulani alinikosea, sitaki kabisa huyu apate mgao wowote katika shamba hili, na title zangu ni hizi ambazo ziko halali, lakini mtoto wangu asiweze kupata, mtoto fulani asiweze kupata kabisa.
Okay. Aha. Okay. Why? Eh. Mm. Mm.
Unaona, na ni mtoto wake kabisa, mpaka familia inajua.
Mm. Kabisa. Kabisa.
Je, nyinyi kama shughuli kama hii ama shida kama hii mnaitatua vipi kisheria ili mtoto apate manufaa ya urithi wa babake na pia wale wengine nao pia wapate ule mgao, wajihisi kwamba pia nao wako katika familia?
Mm. Mm. Mm.
Naam.
Swali zuri. Katiba ya Kenya inasema kila mtoto ana haki sawa mbele ya mzazi.
Naam. Ndio.
Mhm.
Kila mtoto
Ndio.
Mhm.
ana haki sawa mbele ya mzazi.
Mhm.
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 Na pia mzazi naye ana nafasi kubwa kwa mtoto wake.
Ndio.
Mhm.
Mimi kama Tuva,
Ndio.
Mhm.
mtoto wangu amenikosea.
Mhm.
Aha.
Mara nyingi sisi wa pwani
Mhm.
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 tukikosoa na watoto,
Ndio.
Mhm.
jambo la kwanza tutakalotoka tunasema usiniite babako,
Mhm.
usiniite mamako,
Mhm.
Ndio.
tafuta mamako mwingine.
Mhm.
Sasa haya maneno
Mhm.
Eh,
yamekuwa mengi mengi, na hivi visa ni vingi sana.
ni kweli.
Mhm.
So kama nimekuja hayo maneno nimeongea mpaka nimekaa kwa karatasi,
Mhm.
Ndio.
Mhm.
hiyo ni will.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Hiyo ni will, brother.
Yeah.
Ndio.
Mm.
Hiyo ni will. Hiyo will, unajua will tunachapa vile ilivyo.
Mhm. Aha.
Ndio.
Ni maandishi ya mwenyewe.
Nilikuwa
Ndio.
Alitaka kumpa mwenyewe, mmoja amkataze, mwingine ampe.
Ndio.
Aha.
Sasa bwana, sisi tunafanya kama will inavyotaka,
Aha.
Ndio.
Aha.
kwa sababu hata koti nyinyi inaweza kataa kwamba tumganyie mwingine.